Karibu katika mapitio ya vichwa vya magazeti kwa magazeti ambayo yametufikia hapa studioni leo, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi huu wa 9 mwezi Septemba mwaka 2017. Nikianza na gazeti la Habari Leo pamoja na habari nyingine nyingi. Habari kubwa yasomeka ndugu sita wa familia moja kunyongwa. Ni habari iliyo katika gazeti hili na inaonyesha kupewa uzito karibu katika magazeti karibu yote leo juu ya habari hiyo ambayo imetolewa, ni hukumu iliyotolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Sumbawanga. Manji apoteza nyaraka za daktari, pia ni habari kutoka Dar es Salaam. Lakini pana habari nyingine inayosomeka Mahiga aanika maendeleo ya kiuchumi huko UN. Ni habari kutoka Umoja wa Mataifa. Ndani ya JPM naiona taswira ya Nyerere ni makala iliyo katika gazeti hili la Habari Leo. Mradi wa umeme kilovolts 400 waanukia, ukurasa wa 3 Habari Leo. Gazeti la Uhuru pamoja na habari nyingine nyingi, kubwa yasomeka idara ya uhamiaji yatema cheche kwa wawekezaji. Utapata kufahamu ndani, lakini ni habari inayosindikizwa na picha ndogo upande wa kushoto wa gazeti hili ikimwonyesha kamishna jenerali wa uhamiaji Dr. Anna Makakala. Kamati kuu ya CCM kukutana leo Dar es Salaam, na pana picha ya mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Dr. John Magufuli. Waliotafuna milioni 29 za ujenzi wa zahanati mikononi mwa TAKUKURU ni habari pia ukurasa wa kwanza gazeti la Uhuru. Kampuni za ulinzi zaonywa kutumia askari feki. Gazeti la Mtanzania pamoja na habari nyingine nyingi. Alichofanyiwa Lissu kinaudhi, kauli ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba, aeleza hatua alizochukua hadi sasa. Maalim Seif Juma Duni waenda Nairobi kumjulia hali. Na pana picha ndogo hapa ikionyesha waziri Mwigulu Nchemba kushoto akisaidia kumpandisha Tundu Lissu katika ndege wakati ule ambapo alikuwa akisafirishwa kuelekea katika matibabu huko Nairobi nchini Kenya. TANESCO yadaiwa shilingi bilioni 860 za umeme. Daktari wa gereza la Keko aeleza Manji alivyoteseka. Ni Mtanzania. Mwananchi pamoja na habari nyingine nyingi. Wagombea CCM kuanza kuisoma namba. Vikao vya juu vyaanza kuwajadili wanaogombea uongozi ngazi ya wilaya. Waliojipitisha wasaliti kutumia mitandao kuenguliwa. Ni gazeti la Mwananchi. Ndugu sita waliomuua mwenzao kunyongwa, kama nilivyokujuza awali kwamba ni habari inayochomoza karibu katika kila gazeti. Mwigulu awawekea ngumu Chadema kuhusu Tundu Lissu. Kikamata Mwananchi utapata undani wa habari hiyo. Gazeti la The Citizen pamoja na habari nyingine nyingi. Habari kubwa yaeleza juu ya maduka yanayotoa huduma za fedha za kigeni, jinsi yanavyokumbana na taratibu mpya za leseni. Undani wa habari hii gazeti The Citizen utapata undani wake. Hakuna wachunguzi kutoka nje kuhusiana, hakutakuwa na wachunguzi kutoka nje kuhusiana na suala la Lissu. Serikali yatoa tamko hilo, ni kwa kuwa serikali ina uwezo nalo, ndivyo gazeti The Citizen inavyoandika. Tanzania na Kenya waongoza katika usawa wa kibiashara. Tuangazie michezo sasa kutoka katika magazeti mahususi ya kimichezo, nikiwa na gazeti Dimba. Kocha ambao atua Yanga, Ateta na Dimba na kuanika kila kitu. Huyu ni Etienne Ndayiragije, rafiki yake sana Evans Mhando. Gazeti Champion ajibu Rafael ndiye injini ya Yanga. Ndivyo ambavyo yanajinadi magazeti ya kimichezo asubuhi hii. Arsenal yaua makocha walalamika, ni habari kimataifa michezo.